Wadada Center.
Nguzo ya familia.
Huyu mgeni. Umefika saa ngapi?
Nimeingia sio muda mrefu
Pole na hongera kwa safari. Umetokea wapi?
na naishi Wazo.
Wazo. Kumbe hata sio safari ndefu ndio umechoka hivyo, umetokea Wazo. Wazo si hapo. Jamani, bora karibu. Alafu unakaa kinyonge, nikajua umesafiri kutoka mkoa huko tofauti na hapa Dar es Salaam. Karibu. Umepokelewaje Wadada Center? Unafanya hivi, unaangalia hivi. Karibu Wadada Center.
Asante,
Ehe, unajisikiaje kujiunga na sisi na taasisi yetu?
najisikia furaha, nimepokelewa vizuri na nimepewa huduma nzuri.
Okay. Karibu sana. Haya, na nyie mumpokee mgeni wenu, mmempokeaje?
Asante.
Kwa shangwe.
Ah, unajua jina lake? Hebu mpe aseme jina lako.
Sijui.
Unajua jina la mgeni? Chukua jibu.
Sijui.
Ndio useme hapo. Unajua dada anaitwa nani?
Hapana.
Jibu sasa kwenye mic.
Hapana.
Kwa nini haujui?
Kwa sababu tu amefika karibuni.
Lakini unataka kujua naye anajua jina la dada mgeni. Unaona mbona huyu hapa yeye amemjua.
Dada mgeni anaitwa Sara.
Anaitwa Sara. Tunaona mwenzako. Haya, dada Sara karibu. Tutamfundisha sasa salamu yetu. Nimeisema, nimeona amejaribu kujoin lakini kama vile haifahamu vizuri. Tukisema Wadada Center mnasema nguzo ya familia. Wadada Center?
Nguzo ya familia.
Ehe, hebu mgeni afanye peke yake. Wadada Center, nguzo ya familia.
Nguzo ya familia.
Safi. Haya, karibu sana Sara. Na hili ndio darasa letu jamani, karibuni tena kwenye trainings zetu kama ilivyo ada. Tunaendelea. Kipindi kilichopita tulijifunza kuhusiana na nini? Mada ya kipindi kilichopita, mpe mic huyu hapo atuambie ilikuwa ni nini mada ya kipindi kilichopita.
Mada ya kipindi kilichopita tulijifunza malezi bora, usafi bora na mapishi bora.
Na ndio tulijifunza hicho. Ambaye anakumbuka vizuri tulichojifunza?
Ndio.
Ehe, aseme.
Kipindi kilichopita tulijifunza kuhusu malezi bora.
Ehe, hebu tumpigie makofi. Wewe hayo mapishi bora, usafi bora ulijifunza na nani? Jamani, naomba tuwe tunazingatia hivi vipindi tena, tuwe serious, sawa? Yaani ni ratiba kama ratiba nyingine, tena ratiba ya muhimu kuliko ratiba yoyote ile hapa kituoni kwetu. Kwa sababu haya ambayo tunayafundisha haya ndio msipoyazingatia na kuyafuata mnaenda kuharibu kazi huko kwa mabosi zenu. Sawa? Yaani kwa hiyo ni lazima muyafuate haya ambayo sisi tunawaelekeza. Haya tunayafundisha ndio lazima muyafuate. Yaani hamna miracle, yaani hamna namna unaweza kufanya kazi vizuri bila kuzingatia haya mafundisho. Sasa kitendo tu cha kama mimi nimefundisha jana, I mean juzi, alafu leo mtu ajui kipindi kilichopita kwamba tulikuwa tumejifunza kuhusiana na nini, hapo ni tatizo. Umesahau ukiwa kituoni. Je, ukiwa kazini? Tulisema majukumu haya yapo kwenye maeneo makubwa mangapi? Matatu, ambayo ni malezi bora ni namba 1, mapishi bora namba 2, usafi bora namba ngapi? Namba 3. Lakini tukawa tumeanza kwenye malezi bora. Tumeshafanya sehemu ya customer care, tumeshafanya sehemu ya mindset, tukahamia sehemu ya malezi bora. Na malezi bora ni ndefu kidogo, haijaisha. Sasa ninaomba mwe mnachukulia hivi vitu serious. Nilitoa task mara ya mwisho. Nani anaikumbuka task tuliopewa ni ipi? Sema tulisemaje kuhusiana na task ya mara ya mwisho? Semforosa, right? Task ya mara ya mwisho ilikuwa nataka mkafanye nini?
Tujifunze nyimbo za watoto.
Tulisema kuna vitu vya kuwafanyia watoto ikiwemo kuwasomea vitabu vya hadithi, kucheza nao, na katika kucheza nao tukasema baadhi ya michezo, tukasema hide and seek, lakini pia tukasema kuwaimbia, kuimba na watoto. Haya, nilitoa task kwamba kila mtu akatafute wimbo wa watoto. Nani hapa ambaye amefanya task yangu na nani ambaye hajafanya? Kemi, ulitafuta wimbo? Kwa sababu gani mtu? Umesema wimbo wa watoto unaojua ni upi? Jibu jamani. Ehe.
Sijatafuta bado.
Kwa sababu gani hujatafuta? Yaani ujue tuko zaidi ya serious, eh? Yaani haiwezekani mafundisho tunayatoa hapa, tunawapa task nyinyi msifanyie kazi. Yaani ina maana hiyo tu ni kuonyesha kwamba wewe nidhamu huna.
Sababu siwezi nikakufundisha kitu huko hapa hapa kituoni, nakupa kazi unashindwa kuifanyia. Unashindwa kuifanya kazi ninayokupa. Kwa hiyo wewe kesho na kesho kutwa tukupeleke kwenye nyumba yenye watoto, uanze kujitenga, uchezi naye au imbi naye nyimbo, kwa sababu si hukutaka kujifunza. Kwa sababu hicho unachokionyesha hapa ndicho utakachoenda kukidisplay huko. Yaani unachokidisplay hapa ndicho tunategemea ukakifanye tena, yani tena ukakifanye zaidi huko kwenye kazi zako. Nani hapa ambaye amejifunza wimbo wa watoto? Yule pale tumpe kidogo. Umejifunza wimbo gani na unaimbwaje na unakuwa unatufundisha nini? Wimbo gani?
Mabata mabata.
Mabata mabata. Hebu unaimbwaje kidogo, hata kidogo.
Mabata mabata dogo yanaogelea yanaogelea.
Okay, Agnes anacheka. Mpe naye aimbe wa kwake. Sasa kwenye mabata madogo madogo jamani, sina bidii watoto wawe labda wako swimming ndio waimbie mabata madogo madogo. Au unawaimbia tu hata kama sio swimming
Nikiwa nao swimming ndio, lakini kama nipo nao nataka nawabembeleze walale,
ndio utaimbia. Ehe, kama upo nao tu nyumbani. Ehe.
naanza kuwaimbia oio oio, sasa lalia mama yake kenda Zambia, akirudi tamleta pipa maziwa.
Ehe. Ehe. Okay, jamani tumpigie makofi. Taski kaifanyia kazi. Yaani unaweza kuona kama ni vitu vya kitoto, namuona Agnes mpaka anacheka hadi machozi. Lakini hizi ndizo ambazo zinawasababisha watoto wawapende, inatengeneza bond. Tulisema katika kitu kingine ambacho kinatakiwa kati ya dada na mtoto ni yale mawasiliano ya karibu. Mtoto awe anaweza kufanyaje hata kukuambia akiwa na changamoto. Agnes unacheka, itafika zamu yako na utaimba. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo naomba nikiwa nawapa hivi vitu vya kufuatilia, mkavifuatilie kwa sababu vina, yani ni vya muhimu, ndio maana nawaambia. Watoto wapo, mtoto unamuona kama mdogo amebebwa hapo na mamake amekuja, bosi aliondoka muda sio mrefu. Unamuona kabisa katoto kako kanacheza. Sasa akishapata mtu kama wewe ambaye wewe hutaki kujituma katika kujifunza namna hata ya kucheza na watoto, maana yake inatokea nini? Unamwekea mtoto sura ya kazi serious kila muda, mtoto anashindwa hata kukusogelea. Baadaye unamtengenezea mtoto woga, anakuwa anazoea kuishi maisha ya peke yake. Tukasema athari zake, mtoto anaathirika kisaikolojia, mtoto anaanza kuwa anapenda, anazoea simu zaidi ama tablet kuliko kuwazoea watu. Kwa hiyo mtoto anatengenezwa. Tumeshasema kila kitu ambacho mtoto anakuwa nacho ama anakuwa anakifanya anakipata kutoka kwenye mazingira na watu wanaofanyaje, wanaomzunguka. Kwa hiyo hakikisha unafanya vile vitu vizuri vya kumjenga mtoto kiakili, kimwili na kifikra. Sawa? Haya jamani, hayo yote tulikuwa tumeshayazungumza tukapeana task. Nimeona wengine wamefanya, wengine hawajafanya. Next time hatutaweza kuvumiliana. Unasikia Kemi? Ukipewa kazi na mimi, ukipewa kazi na taasisi, ukipewa kazi na mtu yeyote ambaye anawapa maelekezo ya taasisi, hakikisha unayafanyia kazi. Tunaelewana Gaudensia?